Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi asisitiza kuimarishwa kwa sekta ya kilimo. Na timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys yaondoka nchini kuelekea Morocco kwa ajili ya kushiriki mashindano ya mataifa ya Afrika kwa vijana AFCON Under 17. Habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa popote pale ulipo, karibu. Hii ni Asubuhi Njema. Mimi ni Nelson Munema, nitakupitisha hapa kwenye taarifa tulizokuwa nazo, lakini pia nitakusomea magazeti ya siku ya leo tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Karibu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameitaka Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kuangalia uwezekano wa kuimarisha sekta ya kilimo kwa kukifanya kuwa cha biashara ili kiweze kuleta tija.
Asalamu alaykum. Karibu. Taasisi zenu mzitazame upya, zina tija? Katibu mkuu na waziri, tuna tabia ya kuleta makabrasha kama haya, lakini mmetazamana katika hili kundi lote la watu walioko hapa, kila mtu ana taasisi yake. Kuna matrekta, kuna mbolea, kuna taasisi za utafiti na tija ipo. Msipende kuandika madocument kama haya alafu basi. Tubadilike, tuondoke katika utaratibu wa kufanya kazi. Mwakani tunafanyaje? Tutayarishe budget. Budget inatayarishwa vile vile, ongeza 10% tu. Yeah. Ongeza 10% hapa, ongeza 10% hapa, ongeza. Wale wafanyaji wa budget, maafisa mipango hawa hata hawapati shida. Wanaenda tu wanachukua ya mwaka jana ikoje, ongeza. Mwaka huu tumeambiwaje, budget shilingi isipande sana, basi weka zile zile. Basi hii sio uendeshaji wa nchi. Tukifanya namna hii hatuendi popote. Tutakuwa tuna wizara la kilimo hili lina wafanyakazi 4000, 2400, lakini hakuna tija hata sehemu moja.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na uongozi wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo pamoja na watendaji wa ofisi hiyo, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo aliyoyatoa kwa mawaziri na makatibu wakuu wakati alipowaapisha. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa kilimo kinachofanyika hivi sasa bado hakijawa na faida kwa wakulima na hata kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Turudi nyuma, tubadilike, tujipime. Ndio maana maneno yangu, my message today here, tujipime. Taasisi hizi kama hazina faida zisiwepo, ni bora kuliko tunajigamba tuna taasisi ya kilimo na mifugo. Wamefanyaje? Wamezidisha kilimo chetu kwa kiasilimia ngapi? Wamewaondoa wakulima wetu kwenye umaskini kwa asilimia ngapi? Hakuna vipimo hivyo. Mradi taasisi ipo basi.
Mapema, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mariam Abdallah Sadala akaeleza lengo kuu la wizara hiyo ambayo ni kufanya mageuzi katika sekta ya kilimo kuwa cha kisasa.
Lengo kuu la wizara ni kufanya mageuzi katika sekta ya kilimo kuwa cha kisasa, jumuishi na chenye ushindani ambacho kitachangia sekta ya viwanda na utalii ili kuleta tija na maisha bora kwa wananchi. Mheshimiwa, sekta ya kilimo inajumuisha sekta ndogo za mazao, misitu na mifugo na inaendelea kuwa mhimili mkuu wa uchumi wa Zanzibar na kutoa mchango wa moja kwa moja katika kujikimu kimaisha.
Ameongeza kuwa wizara kwa kushirikiana na Kamisheni ya Ardhi inaendelea na upimaji wa mashamba ya eka 3,730 ya mikarafuu kisiwani Pemba kwa ajili ya kuwapatia wananchi walioyaomba, ambapo tayari mashamba 169 yameshapimwa. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.
Serikali imetoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 93.3 katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita na kuzielekeza katika huduma za afya, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 60 zimeelekezwa katika bajeti ya dawa kupitia bohari kuu ya dawa MSD pamoja na vituo vya afya. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Amani Mbando anaarifu.
Fedha hizo ni juhudi za kipindi cha pili cha serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Magufuli katika kuwahudumia wananchi, hususan kuwapatia huduma bora za afya zinazoambatana na upatikanaji wa dawa baada ya uwekezaji mkubwa uliofanyika wa ujenzi wa vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya, kanda, rufaa na taifa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo akizindua magari kwa ajili ya utoaji wa huduma tembezi za tohara kwa wanaume wa mikoa ya Shinyanga, Simiyu, Mwanza na Mara, akatumia fursa hiyo kueleza namna serikali ilivyofanikiwa kutenga kiasi hicho cha fedha.
Na katika eneo hilo zaidi ya shilingi bilioni 41.3 zimepelekwa MSD kwa lengo ni kwamba zipatikane dawa kwa Kwa ajili ya vituo vyetu vya afya, zahanati zetu na hospitali zetu za wilaya. Kwa hiyo bajeti ya madawa takriban shilingi bilioni 60 zimejielekezwa katika kipindi hichi kifupi. Niwaagize wote makatibu tawala wote wa mikoa wakasimamie fedha hizi.
Kuhusu huduma za tohara zitakazotolewa na magari hayo matatu yaliyonunuliwa chini ya mfuko maalum wa Rais wa Marekani wa kupambana na virusi vya ukimwi PEPFAR, Waziri Jafo akawasihi wanaume kujitokeza kwa wingi ili kupatiwa huduma hiyo, kwani inatajwa kuwa kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali.
Niwaombe wote katika mikoa hiyo, wale ambao hawajapata tohara waende wakapate tohara.
Tangu huduma ya tohara kwa wanaume wenye umri mkubwa ianze kutolewa katika mikoa hiyo zaidi ya miaka 10 iliyopita, wanaume wapatao milioni 1.8 wamefikiwa, huku ujio wa magari hayo ukitajwa kuwa utachangia kuongezeka kwa idadi hiyo.
Kwa sasa hivi tunalenga kutahiri vijana na wanaume kuanzia miaka 15 na kuendelea, na tafiti ambazo zimefanyika zimeonyesha wanaume ambao wamefanyiwa tohara wana chance kubwa ya kupunguza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa wanawake kwenda kwao kwa zaidi ya 60%.
Lakini kuna maambukizi mengine ya virusi ambavyo vinaweza kusababisha kansa ya uume, vile vile nayo mtu akifanyiwa anapata faida ya kuepukana na magonjwa kama hayo.
Shilingi bilioni 1.2 zimetumika kununua magari hayo, ambapo gari moja lina thamani ya shilingi milioni 400. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mwita Waitara amemtaka mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam katika mipango yake alipe kipaumbele suala la kuboresha dampo la Pugu Kinyamwezi na kulifanya kuwa la kisasa ili kuondokana na changamoto ya uchafu, huku serikali ikiwa imewekeza fedha nyingi katika miradi yake ambayo imelibadili kabisa mandhari ya jiji hilo. Mwanahabari wetu Beatrice Eric anaripoti.
Naibu Waziri Waitara amesema hayo akiwa kwenye dampo la Pugu Kinyamwezi, ikiwa ni mwendelezo wa kukagua hali ya mazingira katika jiji la Dar es Salaam, ambapo amepokea malalamiko kutoka kwa diwani wa kata ya Pugu Imelda Samjela kwamba dampo hilo limekuwa likitiririsha maji machafu kwenye makazi ya watu na kutoa harufu mbaya, jambo ambalo linasababisha magonjwa kwa wakazi wa maeneo jirani.
Kwa sasa hivi hali ya hewa imeanza kubadilika, maana yake mvua inakuja huko. Haya maji yalivyo yataenda mtaani. Hoja ya kuchimba mitaro around hii kucontain maji yasiende nje, maana yake ni muhimu sana. Ili kuepuka malalamiko ya mara kwa mara, ni lazima kila manispaa iwe na eneo lake la dampo la kusimamia. Ili kuwe hapa tunatupia mzigo. Inawezekana kuna manispaa hapa walikuwa ni wazembe kusimamia mambo ya uchafu na kuchangia gharama huenda, lakini kwa sababu ilikuwa na jiji sasa, huu mzigo tunaotisha wao. Sasa kivuli cha jiji hakipo. Lakini taka kila mtu anazalisha, kuanzia mtu mmoja mmoja, taasisi za umma na binafsi na serikali, tuna wajibu wa kusimamia jambo hilo.
Okay, sasa kwenye kuangalia ukiona hizo tuta unaweza ukasema hizi taka zilimwagwa. Hapa wamemwaga miezi miwili tu. Taka zinakuwa nyingi sana. Ila tukiimarisha tu miundombinu mambo yote yataenda vizuri. Hili eneo lina hekta 65 za umwagaji taka. Ila sasa barabara zilizopo ni hii barabara, lakini haiwezi kuzunguka mpaka mwisho.
Visima ukichimba maji taka yanakuwa. Sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Rais alivyoleta huu mradi, wananchi wameshukuru kuepukana na visima vyenye ambavyo vinatoa maji takataka. Kwa hiyo ungefanya utaratibu, magari yanayoleta takataka yawe yamefunikwa kabisa, au yale ya kukandamiza taka ndio yawe yanakuja.
Akiwa katika machinjio ya Mazizini, ameagiza kuondolewa kwa afisa mazingira mfawidhi apangiwe kazi nyingine baada ya kushindwa kutekeleza majukumu yake, ikiwemo usimamizi wa usafi kufuatia kukosekana kwa mfumo wa maji taka ambao umeelekezwa katika makazi ya watu, jambo ambalo ni kosa kisheria. Hivyo akalitaka Baraza la Taifa la Uhifadhi na Utunzaji wa Mazingira NEMC kumchukulia hatua stahiki, ikiwa ni pamoja na kutoza faini.
Kwa sababu wewe ndio mtaalamu umesomeshwa kwa kodi ya Tanzania. Wewe ndio unapaswa ulinde raia hapo, wananchi. Wewe unapaswa kushauri ndio umeweka hapo. Huyu bwana hapa machinjio aondoke. Sawa. Na muangalie nafasi yake pale kwenye ofisi kule. Huyu hapa machinjio aondoke, hafai, hana msaada wote, alafu nafasi yake kule aondolewe. Tafuta kazi nyingine kule. Sawa. Kwa sababu ni mtaalamu utakuja hapo shauri. Hapa tunazungumza afya za watu. Haya maji mtu amesafisha pale, huwezi kwa mfano. Pale kuna ng'ombe anaweza kaa ni mbovu, nyama haifai kwa matumizi. Wanampeleka hapo nyama. Yale maji, haya maji kama ng'ombe alikuwa na wadudu, ameoza fulani na ugonjwa. Ndio maji yenyewe haya. Alafu hapa ni mtaani watoto wanachezea maji.
Manispaa wakiomba wamekwama, wanataka wafanye kutreat maji yatoke nje yakiwa salama. Sasa hawajapata hicho kibali nadhani wale watu
Maana wanafunga machinjio.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Bodi ya wakurugenzi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO imesema miradi inayoendelea kutekelezwa na shirika hilo ikiwemo ujenzi wa vituo vya kupooza na kusambaza umeme wa gridi nchini utamaliza kero ya upatikanaji wa umeme.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa bodi hiyo Dr. Alexander Kiaruzi baada ya kutembelea miradi miwili ya ujenzi wa vituo vya kupoza na kusambaza umeme katika maeneo ya Dege Kigamboni na Luguruni Kibamba, ambapo mradi wa kituo cha Dege ambao umekamilika kwa asilimia kubwa utamaliza kero katika kukatika katika kwa umeme kwa wananchi wa Kigamboni. Amesema kituo hicho kitakuwa na uwezo wa kutoa megawati 48 licha ya kuwa mahitaji ya umeme kwa sasa Kigamboni ni megawati 18.
Lengo la ziara ya bodi ni kuangalia na ili bodi ijiridhishe kwamba tumefika wapi kwenye vituo vyetu vya Luguruni ambapo ndipo tulianzia, halafu tukaja hiki kituo chetu cha Kigamboni Dege, halafu mradi wa tatu ni kuleta umeme kuufikisha hapa ambao ndipo tupo, ambapo kama mnavyoona hii kampuni ya Total ina Kiswahili chake si vizuri, lakini ina string nyaya ili zifike kwenye kituo chetu cha Dege.
Akitoa maelezo ya mradi huo kwa bodi hiyo, meneja mradi huo Dickson Rusiani alisema mradi ulioanza Aprili mwaka jana ukitarajiwa kukamilika Septemba mwaka huu unahusu kufunga transforma mbili za ukubwa wa KVA 90 ambapo utatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 15.2.
Mradi huu wa Luguruni ambao utainvolve kujengwa transformer mbili zenye uwezo wa MVA 90 kila moja, utakuwa na matoleo ya 33 kV feeders ambazo zitakuwa matoleo 6 ambayo itakuwa faida yake ni kuboresha upatikanaji wa umeme katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani.
Kuhusu mradi wa Dege, meneja wa mradi huo Neema Mushi amesema utatekelezwa na shirika hilo kwa gharama ya shilingi bilioni 26.2 na tayari minara 78 imesimikwa ukiwa na laini 6 za umeme mkubwa.
Mradi wetu ulikuwa ni wa miezi 18. Kama jinsi bodi ilivyoongea, tulipata changamoto kidogo wakati wa kusafirisha vifaa mwaka jana, ndipo tulipochelewa, lakini sasa hivi tayari tumeshakuwa kwenye mstari na tumeshasimika nguzo zetu zote na vifaa vya substation vyote vimeshawekwa. Sasa hivi tunafanya testing.
Saidi Makala, Channel 10.
Wananchi wa kata ya Mbawala iliyopo halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara wameiomba serikali kuwasaidia kukamilishwa kwa ujenzi wa shule ya sekondari ya Umoja B inayojengwa kwa nguvu ya wananchi ili waweze kuanza kutumia mwishoni mwa mwezi huu. Taarifa ya mwanahabari wetu Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inasomwa studio.
Ombi hilo limetolewa na baadhi ya wananchi walioshiriki katika hafla fupi ya kupokea vifaa mbalimbali vya ujenzi kutoka kwa mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Mtwara, Mama Anastasia Wambura.
Hali ambayo inapelekea wazazi kuto kumudu gharama za kuwasomesha watoto kwa wakati, inapelekea utoro. Tumesimamisha shughuli nyingi za kimaendeleo, tumepisha swala la elimu kwanza tu.
Mheshimiwa mbunge kwa hili ambalo amelifanya, na sisi kwa sababu tumeshaamua tunalala hapa tunaamka hapa kwa kazi za kutolea. Kwa hiyo tunafanya hii kazi kwa usiku na mchana.
Matarajio yangu na kupunguza kwake, mimba zitapungua, utoro utapungua, kwa sababu asilimia ya wengi itakuwa ni hapa hapa kufika, kama ni asubuhi kusoma, jioni warudi wanakuwepo ndani.
Mratibu elimu kata ya Mbawala Gertrude Frank amesema kuwepo kwa shule hiyo kutasaidia kuongeza ufaulu, huku mbunge wa viti maalum mkoani humo Anastasia Wambura akipongeza jitihada za wananchi katika ujenzi wa shule za sekondari.
Kwa ujenzi wa shule hii utasaidia kwanza wazazi kuweza kumudu gharama za kuwaleta watoto shuleni. Kwa hiyo watakuwa wanatoka tu kwa mguu wanakuja shuleni.
Umoja B ni tafsiri ya umoja wenu katika kuhakikisha kwamba watoto wa kata ya Mbawala wanapata elimu karibu kabisa.
Nikiripoti ni mimi Hamisi Suleiman wa Channel 10.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika ameliagiza jeshi la polisi kwa kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwakamata watu 11 wanaodaiwa kushindwa kurejesha zaidi ya shilingi milioni 700 za chama cha akiba na mikopo Lulu SACCOS.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya William Pontinika ametoa agizo hilo katika mkutano mkuu wa mwaka wa chama hicho uliofanyika jijini Mbeya, ambapo amesema pamoja na jitihada za SACCOS hiyo bado kuna watu waliokuwa na nia kuidhoofisha, huku meneja wa Lulu SACCOS Emi Zefania ameiomba serikali kutunga sheria za kustawisha vyama hivyo.
Hao wote wako 11, sio wale wanafunzi wa Yesu. Wale waliodaiwa milioni 700 ninawaagiza wamsiji muda huu, popote pale walipo wakamatwe.
Niomba serikali iweze kuendelea kutoa elimu ya ushirika kwa wananchi wote ili wajue umuhimu wa kujiunga na ushirika wa akiba na mikopo.
Baadhi ya wanachama wa Lulu SACCOS wameeleza kuwa na matumaini ya kurejeshwa kwa fedha zao baada ya agizo la mkuu wa wilaya, kwa kuwa wamepitia changamoto mbalimbali zilizotokana na kucheleweshwa kwa fedha hizo.
Madeni haya yamekuwepo kwa muda mrefu na ni madeni sugu, na hawa watu wamekaa wamejisahau kabisa kwamba hizi ni hela za watu ambazo zinahitajika kuzunguka kwa kila mwanachama moja moja.
Tumepata faraja sana ya uwepo wako na kwa heshima ambayo umetupa kama Wanalulu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Naam, taarifa hiyo mtazamaji inakamilisha upande wa habari za kitaifa. Tuangazie sasa upande wa habari za michezo na burudani. Timu ya taifa ya vijana chini ya umri miaka 17 Serengeti Boys imeondoka nchini kuelekea Morocco kwa ajili ya mashindano ya mataifa ya Afrika, yani AFCON Under 17.
Kocha msaidizi wa timu hiyo Maalim Saleh amesema vijana wapo katika ari ya ushindani, jambo ambalo anaamini litafanikisha lengo la kufanya vyema ili kupata nafasi ya kushiriki kombe la dunia. Maalim Saleh ametumia fursa hiyo kuwasihi wa Tanzania kuiunga mkono timu hiyo ambayo inakabiliwa na mashindano hayo yenye changamoto kutokana na vipaji kutoka kwa vijana wa Afrika.
Kikubwa watuombee dua, na kuhusu vijana tunashukuru kwamba Mwenyezi Mungu hatuna jeraha hata mmoja, hakuna anayeumwa hata mmoja, vijana kwa vizuri kiafya. Kikubwa kwamba ninachoomba sisi watuombee dua. Kuna kitu ambacho tumewaelekeza vijana, tunaenda kupambana na watu ambao mara kwa mara wapo katika mashindano kama haya, ni wenyeji na wana experience na mashindano kama.
Akizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake, nahodha wa Serengeti Boys ameeleza fursa walionayo kufuzu na kuwa miongoni mwa timu bora zinazoshiriki.
Wachezaji wenzangu na mimi mwenyewe pia nikiwemo kwenye hilo grupu la wachezaji, tumejiandaa vizuri na tuna morali ya kwenda kufanya vizuri. Hadi tunaitoa kwa Watanzania wasichoke kutusapoti, pia tunaenda kufanya vizuri, yani tunaenda kushindana, hatuendi kushiriki.
Shabani Mpute, Channel.
Asante Shabani Mpute kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tutarejea. Mimi ni Nelson Munema.